Wewe uliyeko hapa na wewe unanifuatilia kwa njia ya mtandao, ninaomba ufuatilie somo kwa makini sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tunapoendelea na mfululizo wa masomo yetu ya kuwatawala mataifa waliotutawala, kuna kipengele muhimu sana niliahidi kukigusia na ni leo, katika namna ambavyo utawala wa Mungu unarudi. Mungu alivyotutoa, alituweka hapa si kama watu ovyo. Mungu aliwaweka watu wa duniani. Tena Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, sio nuru ya mbingu. Yasema kwa nuru yake anamulika mbingu. Mungu ni nuru, lakini nuru ile ameishare kwa watu duniani ambao ni kanisa. Ile nuru ameweka kwa watu duniani ambao ni kanisa ili wamulikie ulimwengu. Neno nuru maana yake ni kuangaza au kuonyesha njia wengine wafuate. Haina maana kila mtu aliyeokoka atatembea unaona kuna nuru juu yake. Sio nuru hiyo. Nuru inayosemwa hapa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Neno nuru, kazi ya nuru ni kuangaza. Nuru inapoangaza ni ili watu wengine waone na wafuate, waone na wajifunze, waone na wawe inspired. Leo kama tukiangalia kwenye kanisa, la Mungu, watu wanakuwa inspired na nini? Labda pambio tu, lakini hakuna vitu vinavyovuta ulimwengu kuja kwetu. Na Yesu ametuweka kuwa nuru ya ulimwengu, na maandiko mengine yanasema nimekuweka kuwa nuru ya mataifa. Sasa mataifa hawa ndio wametutawala, mataifa ndio wanaotuvutia. I'm telling you, watu wengi wa kanisani wanatamani kuwa kama hao mataifa, lakini kuna kosa lilifanyika mahali fulani. Sasa masomo yangu yamekuwa katika mfululizo nilionao kuwatawala mataifa waliotutawala. Na kama nilivyosema katika masomo ya awali, Mungu alikusudia taifa lake lisitawaliwe. Leo tuangalie kipengele kinachosema uchumi wa kanisa. Alafu andika heading ndogo au title ndogo, iandike utajiri na pesa ni kwa ajili ya kanisa. Kichwa kikubwa cha habari kiwe ni uchumi wa kanisa, na kichwa kidogo cha habari kiwe ni utajiri na pesa ni kwa ajili ya kanisa. Kwa muda mrefu sana pamekuwa na shida miongoni mwetu, hata sisi wahubiri. Kuna sababu kubwa za watu kuwa masikini kanisani, lakini nataka nikuhakikishie na unisikize vizuri sana. Watu wengi ni masikini kanisani. Najua watu watasema ni shetani. Waliosababisha watu kuwa masikini kanisani ni wahubiri. Hata kama shetani amewafanya watu kuwa masikini, amepewa license na wahubiri. Wahubiri wengi wa Injili, wengine mpaka leo unapoposti tu tangazo la ibada unazungumzia nitakuwa naombea uchumi wa watu, mashambulizi wanaokushambulia wengi ukiwaangalia ni watu wanaohubiri. Umasikini wa kanisa, narudia, umechangiwa. Hata kama shetani ndiye anafanya watu wa masikini kanisani, waliochangia wakampa nafasi shetani ni wahubiri. Wahubiri wamemhubiri Mkristo, wamezungumza na kumsaidia au kumhubiri Mkristo sehemu moja tu ya maisha yake ya rohoni. Kwa wengi wamesaidika rohoni. Ni kweli injili inapaswa kumvuta mtu na kumbadilisha rohoni, lakini matokeo ya mabadiliko ya ndani au nuru ya ndani inatakiwa iangaze nje. Biblia inasema hakuna washaye taa na kuificha chini, bali yamulika ili kuangazia wote waingiao nyumbani. Do you know, watu wakiingia kanisani hawatamani kukaa. Biblia inasema hakuna washaye taa na kuweka chini ya pishi, hakuna washaye taa na kuweka chini na kuificha, hakuna washaye kinara na kukuficha chini na kufunika. Umewasha taa au kinara alafu nakifunika kwa kusudi eti kiwangazio ingiao nyumbani. Anasema unapowasha taa unaiweka juu ya kiango. Kiango ilikuwa ni stendi ambayo walikuwa wanaweka taa za zamani, yani mienge ile ambao walikuwa wanaitumia kuwasha kwenye nyumba zao. So maana anasema hakuna washa ile taa na kuificha, anaweka juu ili yawaangaze waingiao wapi? Maandiko yanasema iwaangaze waingiao nyumbani au ndani. Neno nyumba, Biblia inavyosema waingiao nyumbani, maana yake kanisani. Ukiona neno house, maana yake ni kanisa. Kwa hiyo Biblia inasema sisi kama kanisa tunapaswa kuwaita watu wengi kuja kanisani. Sisi kama watu wa Mungu tunapaswa kuinvite watu kuja kanisani, lakini lazima ukute kielelezo. Watu wengi tumekuwa tukishambulia watu wanapomwacha Yesu, tunaona kama wanapenda sana dunia. Listen, ngoja niwaambie, watu wengine hawaendi duniani kwa sababu wanapenda sana dunia. Watu wengine hawaachi kanisa kwa sababu wanapenda sana dunia. Vitu Vingine lazima tuongee ukweli. Hata kama vitatugeuka kutupiga sisi wenyewe, ifike mahali tuongee ukweli. Watu wengine wanakataa imani, watu wengine wanakataa kukaa kanisani kwa sababu hakuna unafuu, hawaoni unafuu. Alafu tunaanza kuwakandamiza, msitafute vitu, msiogope kwa ajili ya vitu. Huyu mtu unamwambia usiogope kwa ajili ya vitu, huyu mtu unamwambia asipate vitu, ana busy na msubiri. Yesu akasema hivi, mnapokuwasha taa, ndiye ataniambia kwani taa ni hela? Wait, I will show you. Mnapowasha taa, msiifiche chini ya pishi, weka juu ya kiango, imulike kila ingie ndani. Ndani wapi? Ndani ni kwenye ufalme wa Mungu. Ndani ni wapi? Ndani ni kanisani. Neno ndani ni kwenye nyumba, ambayo nitakuonyesha baadaye. Nyumba ni kanisa. Kila mtu aingie ndani lazima akute watu wana shine. Neno nuru ni kushine. Naongea na watu waliolala hapa, naongea watu. Hey, mtu inapaswa mtu akiingia kanisani hapa aseme au heri hawa. Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mtu akishamulikwa na nuru anawaka. Mtu akiingia ndani anatakiwa kukuta unawaka. Anasema Biblia inasema moyo. Sasa mtu anaingia ndani anakutaje moyo wako unawaka? Anauonaje? Unadanganyana hapa. Biblia inazungumza nuru ya moyo. Ndio ubiri walivyotuhubiri. Biblia inazungumzia nuru ya moyo, moyo. Nuru ya kila kitu wanahamishaga ndani. Wanasema Biblia inaposema ndani au nyumba maana yake ni church. Yasema mtu anatakiwa akiingia humu ndani. Anatakiwa mtu akiingia kanisani, akiingia kwenye ufalme wa Mungu, anakuta ile nuru, kila mtu anawaka. Neno kuwaka kwa lugha nzuri ya Kiingereza ni to shine. Mtu anaye shine ananawili. Mtu anaye shine ana furaha. Lakini leo tuna watu wengi sana kanisani na hawana raha. Alafu tunasema sisi ni nuru ya ulimwengu. How come mnaniambia una shine alafu una raha? Uko kanisani huna uhakika wa kula kesho. Are you shining? Wewe ni nuru ya ulimwengu kwa lipi? Yaani ulimwengu unaovutia, unauvuta. Ulimwengu una struggle. Ulimwengu haujui ishije. Ulimwengu hauna amani. Alafu unakuja hapa unakuta huna raha, alafu unasema mimi ni nuru ya ulimwengu. No. Yesu ameliumba kanisa lake liwe na nuru, lishine, kila mtu akiangalia atamani kuwa kama wao. Hakuna washae taa na kuweka chini, aiweka juu iwamulike wote walioko wapi? Ndani. Humo ndani ni wapi? Waebrania. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Anasema hivi, Kristo kama nani? Kama mwana juu ya nini? Juu ya nyumba ya Mungu ambaye ni Mungu Baba. Biblia inasema Kristo kama mwana juu ya nyumba. Neno juu ya nyumba maana yake ndiyo kiongozi, ndio kichwa. Ni mwana, sio ndani, juu maana yake kichwa. Sasa Biblia inasema Kristo akiwa mwana juu ya kanisa, na maana anasema hilo nyumba, na ile nyumba ni sisi. So huo na hakika Biblia inaposema hakuna washae taa na kuweka chini, aiweka juu imulike waingiao ndani ya ile nyumba. Nyumba ni sisi. Which means hiyo taa inatakiwa imulike, iwamulike wanaokuja kwetu. Unamhubiri mtu aje kanisani, unamhubiri mtu ampokee Kristo, anaiona nuru. Usiniambie nuru ya moyo hawezi kufanyia upasuaji. Sijasema ili kanisa lishine lazima liwe na mali peke yake, lakini nina base hapa kwa sababu ndio somo langu leo, kwamba ni mojawapo ya vitu ambavyo mataifa wataviangalia.
Oh yes.
Okay, kwa mfano ulikuwa mgonjwa, watu wanakujua pale mtaani ulikuwa mgonjwa, alafu ukaponywa na Bwana Yesu. Watu wanapokujia mataifa wanakuta nuru ya afya yako inang'aa. Unaweza kumjia Bwana kwa sababu hiyo tu.
Oh yes.
Ulikuwa una chochote, una struggle. Leo kwa sababu ya jina la Yesu, leo umekuwa ni mtu fulani ambaye unajikimu maisha yako. Ile ni nuru kwa mataifa. So kuacha uovu sio nuru pekee, isipokuwa na maisha yako kubadilika kuwa mema ni nuru pia. Biblia ukitaka ujue nuru, anaambia mtumishi imeandikwa wapi? No problem. Ukienda kitabu cha Hesabu, Musa akaomba sala akasema hivi, Mungu akubariki, akubariki na kukutunza. Pale mwisho akasema kuangazie nuru ya uso wake na kukufadhili. Kwa hiyo nuru inaleta nini? Fadhili. Angalia Hesabu sura 6. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nenda na Haruni na wanawe uwaambie, hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli, mtawaambia Bwana akubariki na kukulinda. Sema napokea. Sema amen. Bwana akubarikie na kukulinda.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. So Mungu anapokuangazia nuru za uso wake mpaka ukaitwa mimi ni nuru ya ulimwengu, unatakiwa utembee na fadhili. Oh, hawaelewi, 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 hawaelewi. Unajua kutembea na kila unapoenda una fadhili. Kila unapoenda una fadhili. Neno fadhili nini? Favor. Unaniambiaje nuru ya ulimwengu? You are not favored. Hauwezi kwenda katikati ya watu, watu wakaiona, wakaona ile neema. So Biblia inasema Mungu anapokuangazia nuru za uso wake mpaka ukaitwa nuru ya ulimwengu, Biblia inasema unatembea na fadhili za Bwana. Ili atimie maandiko ya Zaburi sura ile 23. Bwana ni mchungaji wangu. Na ule mstari wa mwisho anasema hivi, hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa wapi? Nyumbani. So unapozungumzia swali la nyumba ya Bwana, nyumba ina nuru. Na pakishakuwa na nuru kuna fadhili mle ndani. Fadhili inaleta wema wa Bwana mle ndani. So Biblia inasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Na mtu akiwasha taa, Biblia inasema haiwezi kuwekwa nini? Chini. Itawekwa juu ili umulikiwe waingiao ndani. Mimi point yangu ni waingiao ndani. Ndani ni wapi hapo? Na maandiko yanasema mengine yanasema iwamulikie waingiao nyumbani. Ukishataja neno nyumbani, lazima niende kwenye Waebrania 3 mstari wa 6, ambao unaniambia hivi ya kwamba Yesu Kristo ni mwana juu ya hiyo nyumba. Na Biblia inasema na hiyo nyumba ni sisi. Kwa unaponiambia sisi ni nuru ya ulimwengu na nuru inaomulikia watu waje ndani, which means kuna uhusiano mkubwa kati ya nuru na nyumba ya Mungu. Ambayo nyumba ya Mungu Biblia inasema hivi ina nuru. Nuru hiyo Musa na Haruni walikuwa wanawabarikia watu. Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na kukupa fadhili. So Mungu akishakuangazia nuru, kumbuka point yetu ni nuru. Nuru juu ya nyumba, ndani ya nyumba. Mungu akishakupa nuru ndani ya nyumba, Biblia inasema nuru inakuja na nini? Fadhili. What is fadhili ni nini? Fadhili za Bwana nini? Favor, kibali. Alafu hiyo fadhili Daudi anatuongezea katika Zaburi 23 ya kwamba hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha nini yangu. Kwa nini fadhili zimfuate? Zimemulikiwa na nini? Nuru. So uone uhakika, nyosha mkono. Sema, Mungu nimeelewa. Mimi kama mwana wa Mungu, nuru ninayopewa ni nuru yenye fadhili. Sema nuru ndani ya nyumba ya Mungu inazaa nini? Biblia inasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu. Alafu anasema zile fadhili haziko nje ya kanisa. Anasema hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami ili hizo fadhili zisiondoke nitakaa nyumbani mwa nani? So kuna uhusiano kati ya hii nuru na fadhili. Kuna uhusiano kati ya hii nyumba na nuru, hii nyumba na fadhili. Alafu Biblia inasema ndani ya zile fadhili nitauona wema wa nini? Na leo ngoja nikwambie kwa sehemu kubwa, we kama ni masikini, Mungu hajakuita kanisani. Mungu hakusudii pawe na masikini kanisani. Ila Mungu anakusudia pawe na masikini nje ya kanisa. Kwa sababu Mungu amejitengenezea kanisa lenye mali. Na kama kanisa Mungu anataka liwe na mali, wewe una masikini ulitoa wapi? Leo utatuambia ulipotoka. Kuja ukiwa maskini kanisani, no problem. Kukaa maskini ndani, there is a big problem. Mwambie mwenzako kwa herufi kubwa, mwambie kuja ukiwa maskini ni sawa. Mwambie kuja kanisani ukiwa maskini ni sawa. Kukaa kanisani ukiendelea kuwa maskini sio sawa. Kwa maana ndani ya nyumba hii kuna nuru. Nuru inavuta fadhili. Fadhili, Daudi anasema, zinavuta wema wa Bwana. Huo wema wa Bwana uko wapi? I agree with you. Kuja ukiwa masikini ni sawa. Kama kanisa tunahubiri mtu akiingia kanisani aponywe, tunatakiwa tuhubiri vile vile mtu akiingia kanisani awe na mali. Kama tunahubiri mtu akiingia kanisani asamehewe dhambi, tunatakiwa tuhubiri vile vile mtu akiingia kanisani aone wema wa Bwana. Injili balance. Amnielewe? Nasema injili balance. Hapa room nasema injili balance. Tunahubiri waovu waje wabadilike, sawa. Tunahubiri wagonjwa waje waponywe, sawa. Kuna injili tumeisahau sana. Tuhubiri na masikini waje wabarikiwe ndani. Lazima tubalance vitu vikae sawa. Mtu ameacha vyote, mtu ameacha kila kitu. Unamhubiri kahaba Ambaye anaishi kwa kujiuza pale mjini, anaingia kanisani anatubu na kulia na kuacha ukahaba wake, alafu hana kipato, alafu unamwambia sirudi, unamuonea. Naongea na watu wa. Unamhubiri mtu aache baa, afunge baa, aachane na kuuza pombe ambayo ilikuwa ni kipato chake. Unasema jikane katika Kristo, anajikana kweli. Atajikana na kuambia mwaka mmoja baada ya kukosa pesa kutunza watoto atarudi kwenye baa. Lazima tuongee vitu, msikariri maandiko, tuongee reality ya maisha. Mtu anaishi kwa madawa ya kulevya, alafu anakuja mnamwambia jikane katika Kristo, na anaamua kufuata maandiko, anaukata mkono wake unaomkosesha, anaacha kupeleka mkono kwenye mambo ya ajabu ambayo ilikuwa inampatia fedha ambazo in fact lazima aende jehanamu. Kama ataendelea kuwa na baa, na hata kama huko ndani unaendelea kuwa na baa, utakuwa utaenda jehanamu, lazima uende. In fact jehanamu unaenda. Lakini baada ya mtu kumhubiri habari hiyo, lazima tumletee habari ya pili kwamba Bwana atakutajirisha kwa njia zake. Mungu atakufungulia kwa njia nyingine, milango mingine. Atakufungulia kazi njema ambayo sio kazi mbaya. Hautajiuza tena isipokuwa utafanya kazi hii. Sio kumhubiri eneo moja ameacha yote afu tunamwacha. That's a mistake. Ya kwamba Mungu katika nyumba yake Zaburi kuna mali. Kwa ndio maana ni much concerned na mtu ambaye kanisani hana mali. Neno mali kwa lugha nyingine ni wealth. Biblia neno nyingine inatumia neno property. Huna property na huko ndani. Muulize umekaa muda gani kanisani? Miaka miwili. No. Kuna tatizo. Nataka msome hii Zaburi tofauti. Ngoja nikusomee afu nitakufundisha jinsi ya kusoma. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Ukishamwambia mtu amche Bwana inaishia pale? No, tuendelee tuone. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi chake wenye adili kitabarikiwa. Wanabarikiwaje? Mstari wa 3. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Aya, wewe ulipomcha Bwana kilichofuata ITV una nini? Huko hapo anatafuta haki mahakamani miaka 4. Yaani tuna kanisa mufilisi ambalo limehubiriwa kuwa nyonge. Huko hapa kiwanja ni chako wamekudhulumu, nyumba ni yako wamekudhulumu, vitu vyako wamekudhulumu. Leo nitakuwa na maombi maalum ya watu waliodhulumu vitu vyetu. Sisi sio kanisa goigoi. Sisi sio watu goigoi. Haki yetu tunakaa nayo milele. Cha kwetu cha kwetu, cha kwako chetu. Mmoja cha kwetu cha kwetu, cha kwako chetu. Mtumishi, vya kwetu vya kwao vinakuwaje vyetu? Yesu, ulimwengu na vijazavyo ni mali ya Bwana. Si vya kwao. Mataifa ni wageni. Sisi ndio wamenyamaza. Mataifa ni wageni. Sisi ndio watawala, sisi ndio watawala. Mali zimeletwa na Bwana. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Vya kwetu vyetu, vya kwao vyetu. Kuwatawala mataifa waliofanyaje? Waliotutawala. Tunarudisha vitu kwenye nyumba ya Bwana. Tunarudisha vitu kwenye nyumba ya Bwana. Tunarejesha vitu kwenye nyumba ya Bwana. Hagai sura ya 2. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote, na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nami nitajaza nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii, nyumba hii. Kwa muda mrefu tuna kanisa nyonge, mimi nakataa kwa jina la Yesu. Hili ni kanisa hodari. Taifa la Mungu ni hodari. Kanisa la Mungu ni hodari. Kanisa sisemei dhehebu, sisemei jina la kanisa kama sijui hii ni nini, sisemei jina la kanisa kama T ni nini. Kanisa sio hayo, hayo ni madhehebu. Kanisa ni watu waliookoka duniani. Piga kelele, vya kwetu, vya kwetu, vya kwao, vya kwetu. Huo ndo msemo unaondoka nao leo. Mtumishi, tunachukua vitu vya watu. Watatikiswa, Biblia inasema. Ya, huku huku. Watatikiswa. Watatikiswa. Waachie. Kwa nini? Tulivyo navyo vya kwetu, walivyo navyo vya kwetu pia. Mtashangaa watu watakavyoachia ajira. Wakati umefika na wakati ni huu. Kanisa gani? Hatuna nuru. Nami nitatikisa mataifa yote. Sema piga kile yote. Na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja. Nami nitaijaza nyumba hii. Usisahau Waebrania 3:6. Biblia inasema Yesu ni mwana juu ya nyumba, nyumba ambayo ni sisi hapa. Kwa Biblia inaposema nitatikisa mataifa yote, vitu vitakuja nyumba hii, maana yake kwa lugha nyingine sema vitakuja kwetu.
Hii ndio nyumba, nyumba ni sisi. Nyumba ni sisi. Kwa nini watikiswe? Hawataki kuachia. Hawaachii vyeo eh? Hawaachii promotion eh? Hawaachii kazi eh? Piga kelele, mwambie mwenzako wait a minute. Hivi, mwambie mwenzako hivi. Hivyo vitu ni vya nani? Piga kelele, ni vya kwetu. Mtumishi, unafundisha washirika uvivu. No, watu wana masters zimelala hapo wana kazi. Sio ujinga hapo. Unafikiri ni wavivu hawajasoma hawa? Wamesoma sana. Ila wakienda kutafuta kazi wanapewa condition za ajabu. Honga kidogo. Sisi nilishawahubiri katika somo lililopita. Na sisi tumewaandalia condition. Tukisha take over, condition yetu ni moja. Okoka tukupe kazi. Wapi vigelegele? Wapi, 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 wapi? Listen, wao sio wanaongea, lazima nitembee na wewe ili nikupe kazi. Lazima utoe hela ili nikupe kazi. Lazima tukubaliane kwenye mkataba, baada ya kukuandikia huko ili kampuni huko Uingereza wanajua mshahara nitakao kukupa wewe ni milioni 4. Mimi nikubaliane na wewe hapa. Mimi manager nikubaliane na wewe hapa kwamba nikupe milioni 2. Hizi mbili ziwe zangu. Basi kama hutaki kazi acha, kama hutaki kazi acha, na maisha ni magumu. Unaamua kunyanyaswa. Mwingine anakupa condition, kama unataka hii kazi au unataka hii biashara, kama unataka nishikie na wewe, acha kanisa. Sitaki usali. Muda ni wa kwetu sasa. Na sisi tunawaambia unataka hii kazi, twende kanisani. Karabasakatarabadia. Hebu keti. Kwa nini? Ni wakati wa kufanyaje? Kutikiswa. Ukiona nahubiri injili afu mtu haipendi, ni mataifa. Na yuko tayari utatikiswa. Sio kuomba, unatikiswa. Kuna kitu nataka msikiache. Sisi ni nuru ya Biblia inasema nuru inamulikiwa waingiao nyumba. Na hiyo nyumba ni nani? Ni sisi. Na ndani ya hiyo nyumba Biblia inasema mna mali nyingi. Na anasema kama wataki kuachia watafanyaje? Watatikiswa. Ili vitu walivyovishikilia vije wapi? Alafu utukufu wa nyumba hii. Utukufu nini? Utukufu maana yake mng'ao. Tunarudi kwenye nuru yetu ile. Ay. Nuru ninayozungumza leo mimi ni maisha mema, maisha yanayong'aa, maisha ambayo yana ushuhuda, maisha yenye miujiza, maisha ya ushuhuda, maisha yanayong'ara, maisha safi. Hapo ndo naenda kuambia watu kwamba nina nuru ya Bwana. Na maandiko yote ya Agano la Kale yalikuwa yanaandikwa kinabii kutabiria wakati wa sasa. Maana Agano la Kale likamilike pasipo jipya. Nami nitajaza nyumba hii na utukufu, asema Bwana nini? Wa majeshi. Na utukufu ni nini? Neno utukufu kwa tafsiri nyingine, the glory, tafsiri moja ya glory ni nini? Ni nuru. Neno utukufu, tafsiri moja wapo ya utukufu ni nuru. So Mungu anataka nuru ya kanisa lake. How? Anasema hapawezi kuwa na nuru mpaka vitu vinavyotamaniwa.
Oh yes.
Ukitaka ujue ni vitu gani, unaenda mstari wa 8 ndio utavijua ni vitu gani. Hawajaona, hawajaona. Hawajaona, hawajaona. Hawajaona, hawajaona. Upande huo hawajaona, hawajaona. Maana anasema fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana majeshi. Ndio maana nakwambia vya kwetu, vya kwetu, vya kwao, vya kwetu. Bwana aliye Bwana wa nyumba hii. Upande leo. Bwana aliye Bwana wa nyumba hii. Kuna nini huku? Bwana aliye Bwana wa nyumba hii anasema hivyo vyote ni vya kwake. Ndio maana atatikisa waliovishikilia kwa muda. Pia kelele, waachia. Listen, kama unanisikiza kwa mara ya kwanza uliyeko hapa na unaniangalia, tufundishi uvivu. Watu wamesoma humu. Watu wana vyeti. Watu wanafanya kazi hamna kitu. Ni wakati ambapo sasa tunatikisa sisi. Mwambie mwenzako nimechoka, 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 nimechoka. Mungu kwa nini anafanya vile? Mungu anafanya vile ili kuleta utukufu. Unajua, nishakufundisha aina tofauti tofauti za utukufu. Kuna utukufu unaitwa kabod, ni utukufu wa mali. Kuna utukufu unaitwa Shekinah, this is the power of God. Lakini kuna utukufu fulani unaitwa doxa. Sema doxa.
Kuna Shekinah glory, kuna Kabod glory, ziko nyingi, lakini kuna utukufu fulani unaitwa doxa glory. Neno doxa, tafsiri neno asili doxa lilipotoka maana yake ni mng'ao. So kuna mng'ao ambao unatakiwa uje kanisani kwenye nyumba ya Mungu ili tuitwe sasa nuru ya nini? Ya ulimwengu. Unang'aa nini? Biblia inasema huo utukufu. Biblia inasema nikichukua vitu vyote vikarudi kwenye nyumba ya Mungu ndipo utukufu utakuwa mkuu. Utukufu wa mwisho. Sasa ukishakuwa na mali, ukishakuwa na fedha, ukishakuwa na kila kitu, ndio uje uniambie mimi ni utukufu, mimi ni nuru ya ulimwengu. Ndio tuongee sasa. Ulimwengu unajua mali, ulimwengu haujui roho. Tukubaliane pastors na watumishi tunaohubiri. Ulimwengu hauoni ndani mwako. Umesamehewa dhambi ndani, ulimwengu haujui hicho. Unajua wewe. Kuna ulimwengu, kuna vitu unatakiwa viangalie. Uangalie familia yako. Uangalie mnavyoishi. Wasema hapana, huyu amebarikiwa na Bwana. Na ndio Biblia inasema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Nini? Utukufu wa nini? Nyumba ni nini? Kwa hiyo nataka wote muongee. Sema utukufu wa sisi. Utukufu wa mwisho wa sisi. Usimweke mwenzio atake. Sema utukufu wa mwisho wa mimi. Wa mimi. Sio Kiswahili kizuri lakini kinaeleweka. Utukufu wa mwisho wa mimi. Kama unataka kuongea kama Mzaramo wa mie. Utukufu wa mwisho wa mimi utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa nini? Wa kwanza. Yaani nilivyokuwa juzi, nilivyokuwa miaka ile. Asema Bwana wa majeshi, katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana. Eti baada ya hela, baada ya mali ndio anasema kuna amani. Hilo andiko linasema uongo ukweli? Wewe una amani na una hela? Acha tusidanganyane bwana. Una amani? Unacheka? Mungu amehubiri anasema nitatikisa. Nikishatikisa vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa vitakuja. Biblia, vile vitu vilivyokuja mwishoni anasema nitawapa nini? Amani. Wewe una amani? Una amani unadaiwa? Tufike mahali tuzungumze ukweli. Sisi wahubiri tumeua washirika. Na mshirika hayuko comfortable kwenda kumwambia mambo ya uchumi mchungaji kwa sababu ataonekana hajaokoka. Kwa hiyo tumeweka ka mentality vitu vya hela, fedha, wachungaji na kuambia sio wachungaji wa design fulani. Ele hawanisumbui kwa sababu mimi nilikuwa huko. Na nimewahi kuhubiri na mimi hivyo. Ila katika injili hiyo nimeokoka. Kuna mama mmoja amekaa pale nafikiri ndo wale wa rohoni. Ananiangalia hivi. Kijana amepotoka. Hapo utakuta watoto wake hawana kitu. Alafu anajifanya yuko rohoni. Kijana amepotoka, hahubiri injili, hahubiri injili ya kweli. Hahubiri injili. Hii sio injili ya Bwana. Hii ni injili ya mataifa. Ngoja niwaambieni ndugu zangu. Yaani Biblia imesema kwanza atatikisa. Yaani alipomaliza kutikisa anasema kuna utukufu. Wewe utukufu wako una nini? Ameshataja fedha, ameshataja mali, alafu ndo anasema ndio utukufu unakuja. Neno utukufu maana yake mng'ao. Tangu leo ukisema mimi ni nuru ya ulimwengu, tuonyeshe utukufu wako. Baadhi ya maandiko Yesu alipokuwa mlimani akageuka sura, akatokewa na mwanga. Baadhi ya maandiko yanasema akatokewa na utukufu wa Mungu. Jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulifahamu unapoanza somo langu, andike sentence. Watu wanaruhusiwa kuja kwa Yesu wakiwa masikini, hawaruhusiwi kukaa kwa Yesu wakiwa masikini. Ni ruksa mtu kuja kwenye ufalme wa Mungu akiwa masikini. Yesu anawaita watu kama walivyo. Kama Yesu anamuita mtu akiwa mwenye dhambi, kwa nini hata masikini asije? Kama vile vile mtu mwenye dhambi anavyoitwa kanisani anaruhusiwa kuja, ila ni marufuku kuendelea kuwa mtenda dhambi. Mtu anaruhusiwa kuja akiwa mgonjwa kanisani, marufuku kuendelea kuwa mgonjwa kanisani. Mtu anaruhusiwa kuja masikini kanisani, marufuku kuendelea kuwa masikini kanisani. Yaani sentence underline, koleza koleza wino. Maana nisipoweka hii sentence watu watadhani ili kanisa masikini hataki kuingia. No, kuingia ni unaruhusiwa. Ila ukishakuja humu lazima ujue Biblia inasema ndani ya nyumba hii mna mali. Mtumishi, mambo yametoa wapi? Mungu analiambia taifa la Israeli, ambayo Israeli ya sasa kiroho ni sisi. Nishafundisha kwenye masomo yangu ya mwanzo, sitarudia ili kupoteza muda. Kwa sababu Biblia inasema Israeli ni uzao wa Ibrahim. Na maandiko yanasema katika Galatia, na nionyesha maandiko yasema wale walio imani ndio wana halisi wa Abraham. So tunaposoma maandiko yanayohubiriwa taifa hili, ujue kuna taifa jingine ambalo ni sisi. Na nataka nionyeshe maandiko ya ajabu, ngoja uone. Lakini hawatakuwako masikini kwenu. Sasa na tayari mnaanza kumchukia yule pastor wako aliyekufundisha ujinga. Lakini hawatakuwako masikini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi ya kupayo Bwana Mungu wako, uimiliki na iwe urithi wako. Mambo hiyo ardhi nishayamaliza. Kwa Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nao utakopesha mataifa mengi, lakini hutakopa tena. Utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kama akiwapo mtu masikini, kama nyosha mkono sema kama ikitokea, maana haipaswi. Sema kama akitokea. Sasa leo hatuna kama humu ndani. Yaani sasa hivi kanisani tuko kama tajiri akitokea. Sentence imebadilika. This error must be corrected. Tell your neighbor it is an error to be poor. Kama akiwako mtu masikini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo. Niliwaambia juzi watu wakawa wanacheka. Nikasema kanisani siku hizi mtu akisema natoa milioni 100, mchungaji mwenyewe analala chini ya miguu yake. Anasema wewe ndio ulikuweko, uliepo na utakayekuweko. Analala kabisa na abudu. Milioni 100 tu. Kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe, nduguzo mmojawapo ndani ya malango yako mmojawapo, yani Biblia inakazania mmojawapo, mmojawapo katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu, wala usimfumbie mkono wako nduguyo maskini. Yani anasema mjitahidini humo kanisani asiwemo. Hata kijitokeza mmoja, tafuteni namna ya kumfumbulia mkono, tafuteni namna asiwepo. Mstari wa 8, lakini mfumbulie mkono wako kwa kweli, umkopeshe kwa kweli yatoshayo haja yake katika yahitajio. Inatakiwa kanisa tuende katika mfumo ambao utakuwa na pesa mahali tunaangalia maskini naye tumpe mtaji. Naongea nao, tunaongea nao, tunaongea nao. Naongea nao, tunaongea nao. Na lazima watumishi wa Mungu tuachane na mentality ya kukusanya hela kanisani kwa ajili yetu wenyewe. Lazima tuwe na mentality mpya kwamba tuwe na pesa mahali kakitokea kama masikini kamoja amataki. Huu ndio mpango wa Mungu kwenye nyumba yake. Nyumba yake ambayo ni sisi. Bado wanatetea umaskini. Hubirini injili ya kwenda mbinguni, kufa tangulia kaniandalie sehemu ya kulala. Tangulia. Nikija unipokee. Lakini kama tunaishi hapa duniani, kama tunaishi hapa duniani, Yesu wetu na mali zetu. Jamani, anaongea maneno ni Mungu mwenyewe. Anasema ukishaingia katika nchi nikupayo, nchi tuliopewa, mojawapo nchi tuliopewa ni wokovu. Ukishakuwa mtu wangu, nimekukomboa, nimekutoa Misri. Kama wainjilisti tunakubaliana kwamba kutoka Misri ni kuokoka, tukubaliane kama kutoka Misri ni kuokoka na Mungu akawabariki, tukubaliane na baraka zinakuja kwa waliokoka. Anasema nikishakupa katika ile nchi ukaingia, ukishaingia katika bustani ya Edeni, ukishaingia katika Kanani, Kanani ambayo ni ya wokovu, Biblia inasema asiwepo maskini hata mmoja. Anasema lengo la kwamba asiwepo maskini hata mmoja, nitakwambia baadaye kwa nini Mungu hataki awepo maskini kanisani. I will tell you later. Na utagundua hii ndio sababu kumbe haitaki kuwepo. Alafu mpaka watu wanapenda kuwa maskini. Unajua sasa hivi kuna ujinga, watu wanahubiri injili kwa kutoa reference ya yule baba. Mimi siwezi kufanya ujinga. Kuna baba mmoja alikuwa anaitwa Lazaro. Wachungaji wanamtolea mfano eti kwa waumini. Unaua waumini wako. Na nitakwambia mimi mfano wa Lazaro unaokataa. Lazaro alikuwa maskini lakini anamcha Mungu. Akawepo tajiri mmoja, wanatumia mfano pia kuwakandamiza matajiri. Na sijajua kwa nini kanisa linapenda negatives. Na sijajua kwa nini kanisa linapenda vitu hasi. Wanapenda kanisa kujifunza matajiri waliofeli wakati kuna matajiri waliofaulu ndani. Why? Kwa hiyo mnapenda wahubiri wengi wanapenda kutoa vitu ambavyo kama kuogofya kanisa. Kuwa maskini na tajiri. Kuna tajiri mmoja alimjia Yesu. Alipomjia Yesu, Yesu akasema itakuwa ngumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Andiko lile alisema itakuwa ngumu kwa kila mtu tajiri. Itakuwa ngumu kwa huyu tajiri. Not kila mtu. Ukiniambia kila tajiri anaingia kwa shetani, leo nitakuonyesha matajiri humu ndani. Utaona mapedeje humu ndani, hujawahi kuona, subiri. Alafu Yesu ndo alikuwa anakaa nao. Hakuna nyumba yote ya maskini Yesu alishawahi kwenda kwenye Biblia. Ukiona nionyeshe. Ukiona nionyeshe, nitasimamisha kuhubiri hapa. Nionyeshe nyumba ambayo Yesu maskini alienda. Utasikia Yesu akaingia kwa Simoni mtengeneza ngozi. Mtu mwenye kiwanda cha ngozi, Yesu ndo anaingia kula chakula. Mtu mmoja tajiri Zakayo akamkaribisha ale chakula. Mtoza ushuru, mtu wa TRA. Yesu anajua kabisa kuna kitu.
Afu umekazana, Yesu ingia nyumbani mwangu, Yesu ingia nyumbani, pale bonyokwa. Yesu alitoa mfano, alikuwepo mtu mmoja maskini Lazaro. Yeye alikula makombo. Alipokula makombo yaliyotoka kwenye meza ya bwana wake, huyu Lazaro alikuwa na vidonda. Yule maskini alikuwa na kiburi, hakumjali Lazaro. Siku moja Lazaro akafa, akapokea kwenye mikono ya Abrahamu. Na siku nyingine tajiri naye akafa, akaenda mahali penye moto. Kwa hiyo watu wanahusisha kwenda motoni na ule utajiri. Kilichompeleka yule motoni sio utajiri wake. Kilichompeleka motoni hakuwa anamcha Mungu. Sasa angalia, kwani kuondolee injili feki inayohubiriwa kama kanisani. Ukitaka usifananishe kwenda motoni na utajiri wa huyo bwana. Biblia inasema yule masikini na kilichompeleka kwa sehemu nzuri ya masikini sio masikini. Kilichompeleka, Biblia inasema alikuwa ni masikini lakini anamcha Mungu. Pamoja na shida zote akakaa na Mungu. Sasa pale kuna watu watatu. Kuna watu watatu wametajwa pale. Ametajwa yule tajiri ambaye hatutaji jina lake, hatujui jina lake. Ametajwa masikini Lazaro na ametajwa Abraham. Nao angalia, huyu tajiri mmoja hamchi Mungu. Alipokufa akaenda kwenye moto. Masikini Lazaro anamcha Mungu, alipokufa, ili ujue utajiri ni muhimu, akapokelewa na tajiri Abraham. Kwa nini apokelewa Abraham? Biblia inasema alipokelewa kwenye kifua. Neno kifua sio hapa. Akawa kifuani mwa Abraham. Neno kifuani manake mbele, bosom. Which means masikini hakuwa na ametengeneza kitu mbinguni. Ilibidi apewe na nani? Abraham. Afu kwa hapo bizo anatetea masikini. Alienda kifuani mwa Abraham. Neno Abraham sio kwenye chest. Biblia inatumia neno bosom, front, mbele. Nani alimpa sehemu ya kukaa angalau? Abraham. Swali liko hivi. Kwa nini usihubiri injili ukaambia watu wawe wacha Mungu waende sehemu nzuri kama Abraham? Kwa nini unahubiri injili wao wacha Mungu wawe kama Lazaro? Wakati Lazaro mwenyewe anategemea kuishi kwake kwa Abraham. Chache sana wale wachache ambao Mungu amekusudia matajiri na wameanza kuelewa. Now, tuna watu watatu. Tuna tajiri haikuwa na kiburi, kiburi chake na kutomcha Mungu ndio kilichompeleka. Mimi naamini hivyo, sio hela wala. Kwa sababu wapo watu wana kiburi na hawana hela pia. Ukitaka kujua watu wana kiburi na hela, unaweza kukuta mtu anaangalia somo langu na anataka kuondoka kwenye somo langu kwa hasira na huna hela. Kwa hiyo kiburi sio hela, kiburi ni tabia. Kuna masikini huyu lakini anamcha Mungu. Kuna tajiri ambaye alikuwa mcha Mungu. Kati ya hawa tuachane nao wote tuende kwa Abraham. Maandiko yanasema huyu Abraham wote, bila kufungua Biblia mnajua alikuwa tajiri. Alikuwa ni baba wa mataifa yote. Sasa huyu Abraham, kwa nini tukachukua msemo kwa Abraham, tukachukua msemo wa maskini? Mtu akitokewa na kitu nasikia masikini wa Mungu. Wakati yupo Abraham, kwa nini asiwepo tajiri wa Mungu? Nataka tukipeana taarifa kuanzia leo kanisani hapa. Jamani, kuna jamani mshirika wetu mmoja anaumwa, anasema jamani tajiri yule wa Mungu. Tuanze mazoezi, tuanze. Mwambie mwenzako, hey, kuna mshirika mwenzetu bwana amefiwa. Jamani, Mungu amfariji tajiri wa Mungu yule. Aka msemo kalitoka kwa Lazaro kwamba ni masikini lakini wa Mungu. Kwa kila mtu anatamani awe masikini lakini wa Mungu, lakini mimi natamani niwe tajiri lakini wa Mungu. Mimi natamani niwe tajiri lakini wa Mungu. Kwa nini mnatamani vitu vya kijinga? Lazaro alikuwa ni maskini, Lazaro alikuwa ni maskini, pamoja na maskini wako, pamoja na maskini wako, pamoja na maskini. Kwa mtu anafeel comfortable endelee tu kwa maskini ila awe wa Mungu. Lakini kuna mmoja hapa ni tajiri wa nani? Achana na huyu mjinga mjinga mwenye kiburi alienda jehanamu. Huyu tajiri mbona unamzungumzia Abraham? Listen, tusipolifundisha kanisa likawa na mali, tusipofundisha waumini wakawa na mali kwa kigezo tu kwamba mali ni za muda.
Oh yes.
Hakuna kitu ambacho sio cha muda. Hata hii injili tunayohubiri na yenyewe ni ya muda. Kuna kipindi haitahubiriwa. Sio tu mali. Lakini siwezi kuacha kuhubiri eti kwa sababu injili ni ya muda. Usiwanyime watu kutafuta mali kwa kuwaambia kwamba mali ni za muda. Mbona nahubiri na injili nayo ni ya muda? Kwa sababu mbinguni hakuna kuhubiriana. Kwa mimi niache kuhubiri kwa sababu injili ni ya muda. Tusipolihubiri kanisa likawa na hazina, watu wataenda duniani. Nawaambia watoto wetu wataenda duniani. Wataona dunia ndo bora. Wataona wasanii wale ndo bora. Tusipoikamata dunia na kuipindua na kusema uchumi ni wa kanisa, tukaandaa kizazi na vijana wakawa ni watafutaji, wakawa na mali kwa ajili ya kumtumikia Mungu.
Tusipolifanya kanisa likawa na mali, hatutawazuia watu kwenda duniani. Niulize kwa nini? Niulize. Uliza kwa nguvu. Kwa sababu Biblia inasema mahali hazina iliko ndiko na moyo wako utakapokuwa. Watu wengi tunao kanisani hapa, lakini moyo wao haiko hapa, kwa sababu hakuna kitu hapa. Mahali penye hela kwenye madawa kulevya, mahali penye hela kwenye ujambazi, mahali penye hela kwenye madili feki, mahali penye hela kwenye ukahaba. Kwa mtu kanisani anasema, na Biblia inasema mahali hazina iliko ndiko na moyo wako unakokuwa. So watu wako hapa physically, mioyo iko kule, kwa sababu kule ndio panapo gain. Ndio maana Mungu aliamua akasema no, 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 asiwepo masikini, kwa sababu alijua kanisa likiwa masikini litatafuta utajiri kwa mataifa, na watapewa conditions za mataifa. Wataambia twende kwa mganga. Mathayo, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo na utakapokuwapo moyo wako. Hazina ilipo ndipo moyo unaenda. Ukitaka ujue hili ni kanuni simple, mwenye hela ndiye anafuatwa. Yaani usitafute ufunuo sana. Kuwa na hela tu uone nyuma. Watu wanaimba pambio na hujawaambia. Okay, fanya hivi. Chukua mtu aliyechoka, acha Mungu, achukua mtu aliyechoka. Ohe hae, yuko hovyo hadi kuvaa kwake, mweke hapa. Afu chukua mtu mmoja ana hela hadi muonekano wake, afu amekaa juu ya gari lake la ajabu. Afu waite watu wale wanaochana mistari, wakina Chidi, waweke pale, waambie sasa chana mistari kwa kutumia, chana mistari kwa huyu mtu hapa. Wakwambie mistari itakuja kwa tajiri faster. Tajiri na kuona umekaa makini, kila kitu kimekaa kama fahari. Yaani itakuja faster faster. Sina haja kwenda sehemu na kupiga kamari. Kwako mimi moyo wangu umepata mahali. We, yeah. Hey, lakini masikini mistari haiji. Tajiri anafuatwa. Watu wanasema irudiwe, hata sikumbuki nimesemaje. Somebody shout hallelujah. Mahali hazina iliko ndiko moyo huenda. So kama patatokea matajiri ndio wako duniani, hakuna namna wanawake watu wataolewa nje. Weka hapo, una hela umekaa hapo, unataka kuoa kwa roho. Roho haioi. Siku hizi wanawake hawajaokoka, wanawake hawajaokoka. Siku hizi wanawake hawajaokoka, wanawake wanaenda nje, wanaolewa, baada ya kuolewa vijana wanyenyekevu wako ndani, hakuna atakaye kula unyenyekevu, acha ujinga. Hakuna mwanamke anayetamani kutunzwa na unyenyekevu. Mahali hazina iliko, huwezi kuzuia moyo kwenda. Ili watu waje kanisani, lazima Mungu atikise mali zirudi kanisani. Ina make sense eh? Ina make sense now eh? Tajiri wa Mungu unanisikia? Hazina iko duniani. Wenye hela ni watu wa ajabu. Wenye hela ni wale watu waenda kwa waganga. Watu wataenda kwa sababu wataenda kumuuliza yule mtu unapataje hela, atampeleka kwa mganga. Utamwona hajaokoka, lakini mahali hazina iliko ndiko watu huenda. Ndio maana Mungu hakukusudia tangu mwanzo watu wake wasio na hela, kwa sababu alijua kuna magnet, kuna sumaku kati ya hela na mtu. Weka mtafute mtu mwenye hela, anapomwambia mwanamke amoi, haongei sana. Masikini ana maneno mengi. Lakini wewe utanioaje? Mbona maisha haendi? Yaliyopita si ndwele. Ah, kaka bwana, unajua lazima uwe serious, utaishije na watoto? Baniani mbaya. Maneno mengi, ukiona kaka maneno mengi hamna kitu. Tajiri anaongea kitu simple tu. Wewe mwenyewe unaanza, afu kila rafiki bwana amenionyesha kuna, umeona gari lake, acha ujinga. Mbona kama Mungu anaongea na mimi? Lakini yule mwingine yule, wanakuambia yule mwingine vipi? Yule Amosi vipi? Amosi nampenda, lakini kama nimeonyeshwa mama yake kama mchawi. Mbona simuoti vizuri mama yake? Sasa huyu mwingine muulize mama yake yuko wapi? Uingereza. Hajawahi kuota ni mchawi hata siku hii.
Acheni kuwadanganya wanadamu na ubiri injili mnapinduka. Tuongee reality ya maisha. Mahali penye hela ndipo watu mioyo yao inapofanyaje? Inapoenda. So lazima tutumie hela si kama kujinufaisha, si kama tuitumie kama tool ya injili. Au nielewe. Tuitumie kama zana ya injili. Angalia vijana watu wanashine, vijana kila mtu, vijana wanapaki tu hapo. Marenji vijana ta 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 ta. Alafu nasimama hivi nasema vijana wangu hawa, vijana wangu hawa 18 hawajaoa. Utasikia jamani kanisa liko wapi? Jamani ile kanisa. Jamani nimeona tangazo. Mchungaji anasema vijana wake hawajaoa. Tangazo limenipita lirudiwe. Watu wa Mungu, haleluya. Mimi sio mchungaji wa kuhubiria kanisa lio maskini, watanikimbia washirika wote. Na utawalaani, utaona wampendi Mungu, ugumu wa maisha, wana familia, wana majukumu. Alafu unaona hampendi Mungu, kazana kama Lazaro. Kwa nini usiombewe kazane kama Abraham? Kwa nini unachagua Lazaro lakini? Mimi shida yangu hapo huo ni kwa nini wachague Lazaro? Wakati Lazaro mwenyewe anamtegemea Abraham kuishi kule juu. Kanisa kama halina pesa ni kanisa lililo uchi. Kanisa kama halina pesa litaishi kwenye aibu. Hakuna atakayeheshimu kanisa ambalo halina hela. I'm telling you. Wachungaji wengi hujawahi kuona wanataka washirika waheshimu kwa sababu ya kunena kwa lugha. Wasiwababaishe. Washirika wao ndio wanategemea. Wakinuna na wewe mfuko unanuna. Huwezi kuwababaisha. Mimi mjua niliitwa ilikuwa saa 7 usiku. Nilisikia miti ya pale nyumbani kwangu inafanya wa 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 wa. Ikatoka sauti ya Jehova pale. Ajabu kutengeneza mazingira mumuogope. Alafu baada hapo anakodi gari lako kwenda nyumbani. Yesu alipokufa msalabani, Biblia inasema mwili wake ulikuwa juu ya msalaba. Unaposikia neno mwili wa Yesu, Biblia inasema na kanisa ndio mwili wa Yesu. Kilichokuwa kwenye msalaba sio mwili wa Yesu kama unavyodhani, ni kanisa. Maana Biblia inasema tulisulubiwa pamoja na Kristo ili kusulubisha mambo yetu ambayo yasiyofaa, ili tumlingane Kristo, tumlingane Mungu. Na Yesu alitupeleka msalabani ili kutuleta kwa Mungu. So spiritually kanisa lilisulubiwa pamoja na Yesu. Kwa hiyo kanisa ndo lilikuwa msalabani pale. Maana mwili wa Kristo, maana yake nini kanisa? Kwa wale wanaojua mafumbo ya Biblia kwamba tunaposema mwili wa Kristo, the body of Christ, maana yake church, na kanisa ni sisi. Sasa kama mwili wa Kristo ni kanisa, which means pale msalabani ulikuwa umekaa mwili wa Kristo. Ulimhitaji mtu mmoja tu. Only one person. Leo tukitaka kufanya kitu kanisani hapa, tunachangisha mpaka watu nje ya kanisa. Mwili wa Yesu ulikuwa ni unatia aibu. Na niwaambie, kuna kitu hawajui watu. Yesu hakusulubiwa amevikwa nguo yoyote. Ila zile filamu kwa sababu ya maadili ndio wanaamua kuweka kitu kumzunguka hivi. Alisulubiwa uchi. Maana Biblia inasema ilimpasa apate aibu yote ili kanisa lipate utukufu. So usidanganywe na filamu. Hawezi kuweka uchi pale kwa maadili yetu ya kibinadamu. Alisulubiwa uchi. Ilikuwa ni aibu kumtazama. Aibu. Damu kila eneo ametapakaa. Pia sema Yesu wakati yuko pale msalabani, mwili wake ukiwa umeanikwa pale. Kanisa wakati mwingine lina aibu, ni aibu. Tuweze kuongea vitu vingine hapa ni aibu. Tuko kwenye aibu kwa sababu ya umasikini sana. Mnaelewa? Especially kwenye administration mnaelewa. Tunapitia aibu, tunadhalilishwa vitu vingi kwa sababu hatuna hela. Wewe mtumishi wa Mungu, wewe unajua. Unaenda mahali, unaenda kukodi ukumbi, unapewa condition ya adhabu. Kuna ukumbi tushakwenda kukodi kuhubiri injili, wakatuambia ukumbi tunawapa, lakini kulikuwa na mabango ya vinywaji vya pombe, wakasema msiyatoe yale. Ikabidi tutafute ukumbi mwingine. Na ukumbi mkubwa ndio ulikuwa unatosha. Ikabidi tulazimike kutafuta ukumbi mdogo ambao ili tusiweke matangazo ya bia. Alafu mtu anakuja kuhubiri kanisa lisilo na hela. Watu wengine wanakuambia msihubiri utajiri. Ukiokoka utajiri unakuja wenyewe. Kama unahitaji watu waokoke unawahubiri. Kwa nini nikitaka wasio matajiri siwahubiri tena? Wewe la kwako ukilitaka unalihubiri. Mimi ninalotaka nisihubiri. Ukitaka watu waponywe unahubiria injili ya uponyaji. Tena unahubiri imani ipande ili waponywe. Kwa nini mimi nisubiri watu wawe na imani ya kubarikiwa pia? Yesu akiwa msalabani kwa aibu, mwili wake ni kanisa. Alikuja mtu mmoja tu. Piga kelele mmoja tu.
Maandiko yanasema alikuja mtu mmoja tu, mtu mmoja tu akauondoa ule mwili pale. La, mimi sijalizika na kanisa lilivyo, sijalizika na walokole tulivyo, sijalizika na Kristo tulivyo, ambapo kitu kidogo unaweza kula kitu kidogo tu hapa kanisani, waumini wote lazima washiriki. Alafu tunasema kanisa lina utukufu, eti watu nje watu watadimaya nini? Watu watadimaya nini? Watu waone utukufu gani kuja humu ndani? Kitu kidogo tu, sio kutaja vitu hapa. Kitu kidogo tu unaweza kuchangisha miezi 8. Leo tuna watu hawana pa kusali. Leo tuna watu hawana hata jengo la kusali, lakini wana Roho Mtakatifu, wana Mungu. Unaponisikia nao wanaweza kuta hao hao wanakuambia usihubiri utajiri, wakati hana hata sehemu ya kusali. Kodi ya pango la nyumba wanapoabudu limeisha, hana, hajui nani inatoa wapi. Lakini anapokuta na mimi na raise washirika wao wana mali, anakuambia hapana, uhubirie mbingu tu. Na walikuja mtu mmoja tu. Hebu angalia, palikuwa na wanawake wengi wakitazama kwa mbali, na hao ndio waliomfuata Yesu kutoka Galilaya. Miongoni mwa walikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Kulikuwa na watu wanaangalia Yesu kwa mbali, lakini hawana cha kufanya. Nataka ukompare makundi mawili hapa. Kulikuwa na watu wako kwa mbali wanatamani Yesu atolewe pale, lakini hawana cha kufanya. Kwa sababu hao jamaa walikuwa na uwezo wa kusogea, ni watu wa kawaida. Ni watu wa kawaida tu. Kwa hiyo inabidi wasimame mbali wakiangalia mwili wa Kristo, wakiliangalia kanisa linavyoteseka pale. Kuna waumini wengi wanaangalia vitu kwa mbali, hawawezi kufanya chochote. Kuna waumini wengi wanaangalia kanisa, kanisa linahitaji vitu vya msingi. Tunahitaji mchungaji aende kuhubiri sehemu. Tunahitaji kundi la uinjilisti ikahubiri. Waumini wanaangalia kwa mbali, hawezi kutoa hata kosta. Aibu ya kanisa, aibu. Nimeona mimi makanisa yanapelekwa mahakamani, nimeshuhudia mimi. Mchungaji na kanisa lake wanapelekwa mahakamani, wameshindwa kulipia sehemu wanapoabudu. Aibu gani? Nimeshuhudia wanapelekwa mahakamani. Viongozi wa kanisa. Mimi kushuhudia kanisa fulani limejengwa sehemu, walikubaliana baada ya miaka miwili watalipia ile ardhi. Wameshindwa kulipa. Jamaa kesi kaenda, jamaa kabomoa ile kanisa, akasema nirudishie kiwanja changu. Aibu gani kanisa linabomolewa? Alafu mnataka huyo mtu usiku afe, malaika wamnige kwa sababu amebomoa kanisa. No, ni mali yake. So kila kitu kinahitaji maombi, kuna vitu vinahitaji pesa. Huwezi kununua speaker kwa maombi, unanunua kwa pesa. Huwezi kusema nipe hiyo speaker kwa maombi. Unanena kwa lugha shantara baba baba baba. Speaker inahitaji hela. Maandiko yanasema mstari unaofuata, hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri. Na kuambia kanisa sasa hivi limefikia mahali pa jioni. Tangu asubuhi Yesu anateswa, tangu usiku ule walimkamata usiku, asubuhi. Kuna watu wanatamani kusaidia, hawawezi. Mwili uko kwenye msalaba, hawawezi. Lakini ilipofika jioni, jioni maana yake nini? Nini maana jioni? Hata kwenye mpira tunasemaga goli limerudi dakika za jioni. Jioni maana yake ni mwishoni. Maandiko yananiambia utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Wamepata ufunuo watu wachache. Wamepata ufunuo watu wachache. Ilipofika jioni kabisa, nakwambia tumekuwa tukiangalia mambo kwa mbali. Hatuwezi kuondoa aibu ya kanisa. Waliangalia mwili wa Yesu kwenye msalaba, waliuangalia kwa mbali. Na wewe umekuwa ukiangalia vitu kwa mbali, huwezi kufanya. Unatamani ufanye hivi, unatamani hata jengo lote ujenge wewe, unatamani hata injili mwaka mzima uisponsor wewe, lakini umekuwa ukiangalia kwa mbali. Lakini imefika jioni, imefika jioni, imefika wakati wa jioni, imefika nyakati za mwisho. Kabla Yesu hajaja, injili inatakiwa ihubiriwe kila kona na kila mahali. Lakini kuna watu wanatakiwa wasimame wakiwa na pesa zao, wakiwa wamebarikiwa, watoe aibu ya kanisa. Are you ready? Keti. Na nataka niwatangazie kanisa. Kanisa limefikia muda wa jioni ambapo Yesu karibia anakuja kunyakua kanisa lake. Huu muda wa jioni kuna matajiri wengi wanaibuka. Hata ilipokuwa jioni akafika mtu tajiri wa Arimathaya. Usiwe unasoma tu unakimbia. Hilo neno tajiri wengi wanalisoma haraka haraka. Tajiri. Sema tajiri. Maandiko yanasema akaja mtu tajiri. Rudisha maandiko. Watu hawataji kusomaga ile neno tajiri, wanairuka. Hata ilipo kilichomfanya haje pale sio kwamba alikuwa anampenda tu Yesu. Kwa sababu hata wale wanawake waliosimama mbali walikuwa wanampenda. Kumpenda kwako Yesu sio point ya kusaidia kanisani. Utampenda sana na huna cha kusaidia, utabaki unaumia peke yake. Nataka huo upendo ulionao kwa Yesu uwe tajiri. Wachache sana uwe tajiri.
Hata alipokuwa jioni akafika mtu tajiri, tajiri wa Arimathaya. Jina lake huyu aliitwa Yusufu. Jamani, huyu Yusufu naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. So Yusufu Arimathaya alikuja, Biblia inasema alikuwa tajiri, naye alikuwa mwanafunzi wa nani? Haya, wale mnaohubiri matajiri wataenda jehanamu. Tuanzie hapa. Naye ni mwanafunzi wa Yesu. Napendaga lile neno ni tajiri, naye ni mwanafunzi wa Yesu. Nataka ujipige pige, mimi tajiri na pia mwanafunzi wa Yesu. Rudia tena. Kwa hiyo unaangalia kwenye mtandao, andika hapo chini, mimi tajiri na pia mwanafunzi wa Yesu. Na wewe endelea kuongea, eh? Haya mambo ya maskini wa Mungu achana nayo. Nataka uwe tajiri wa Mungu. So Biblia inasema akafika mtu jioni. Jioni, neno jioni hilo ni ule ufunuo nimekupa. Jioni maana yake mwishoni. Watu wamechachoka, watu wamekata tamaa, watu kanisa lishadharauliwa. Kanisa hili halina kitu. Watu warokole ndo waombaomba. Ukiwa mlokole, yani ayo jioni, tuko jioni. Na nakwambia kanisa liko wakati wa jioni. Jioni wanakuja watu gani? Angalia pale. Hatukuandai tu kuwa tajiri kwa mashoto, tunakuandaa kwa ajili ya unyakuo. Kristo kabla hajaja, kanisa lazima lishine, liondoe aibu. Yesu hawezi kuja kuchukua kanisa lenye aibu. Yasema mtu huyo ambaye ni nani? Tajiri. Alimuendea Pilato. Haya. Piga kelele, pesa inaongea.
Pesa inaongea.
Mtu huyo tajiri alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Aya. Tunaishi wakati wa jioni ndugu zangu, ambao ni wakati wa siku za mwisho. Ni wakati unaitwa wakati wa jioni. Wakati watu wameshafeli, kuna mambo mengi yameshindikana kwenye kanisa, kwenye mwili wa Kristo. Kuna kanisa la Yesu lina aibu, mwili wa Kristo. Am I teaching somebody here? Kuna watu wamesimama mbali wameshindwa kusaidia. Neno kusimama mbali maana yake ni kutokuwa na uwezo. Kuna watu wamesimama mbali, lakini kuna watu wenye roho kama Yusufu Arimathaya. Mungu anawainua kizazi cha mwisho. Sijui ni nani. Ninao wachache hawa. Ni nani? Ni nani? Kuna watu Mungu anawainua mkanisani. Hata hapa ECG, hata hapa. Hata hapa ECG Tanzania. Hata hapa, hata hapa. Hata Afrika hapa, hata Afrika. Hata hapa East Africa. Kuna watu Mungu anawainua. Kuna watu Mungu anawainua. Kuna watu Mungu anawainua. Kuna watu Mungu anawainua. Dakika za jioni wanatoa aibu ya kanisa. Dakika za jioni wanauondoa mwili kwenye msalaba. Dakika za jioni wanauzingazinga mwili, wanauondoa kwenye hali mbaya. Ona alichokifanya Yusufu, akautoa mwili, neno mwili ni kanisa, akauzongazonga katika sanda kitani safi. Akachukua kitani safi. Kitani maana yake ni vitambaa fulani vya gharama sana. Ndio maana hata yule tajiri alienda kule Jehanamu, yule tajiri Biblia inasema alikuwa ni mtu ambaye ni tajiri akivaa mavazi ya kitani safi. Sasa mmoja anavaa kitani safi anaenda kwenye moto, mwingine anavaa kitani safi, mwanafunzi wa Yesu. Alafu unamuiga huyo alienda kwenye moto. Biblia inasema Yusufu akautoa mwili wa Yesu akauzongozonga katika sanda ya kitani safi, kitambaa cha gharama safi. Neno mwili ni kanisa, akauficha, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akaviringisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Neno akaviringisha, akaweka mlango, maana yake akaficha. Kuna mtu anatakiwa achukue kanisa alifiche somewhere. Yesu alipokuwa msalabani, aliweza kumwendea Pilato. Ni mwombaji ni nani? Watu wakiwa waombaji wanafikiri watapata kila kitu. Wale wanawake walipiga piga vifua kwa maombi, maombi hayajasaidia. Jamani, jamani, huu mwili wa Yesu unahangaika. Wanaambia wale maskari, mtoeni basi. Wanaambia wewe nani? Akaja Yusufu akamwambia, huyu jamaa nani? Huyu jamaa ni tajiri. Unataka nini mzee? Nipeleke kwa Pilato. Haya. Pilato mwenyewe alipomwona, Yusufu nini? Na unataka tu ule mwili. Mwili tu. Mwili tu. Achukua. Nimalize kwa kusema, kwa nini Mungu analenga kanisa liwe tajiri? Na mimi sizungumzie utajiri wako kama wewe binafsi wa kujinufaisha, utajiri wa kanisa. Na ndio maana somo langu inahusu uchumi wa kanisa. Na nimekupa kichwa kidogo cha habari, pesa na mali ni nini? Utajiri na pesa ni kwa ajili ya kanisa. Now, malengo ya kanisa kuwa na utajiri ni nini? Malengo ya kanisa kuwa tajiri, A, ni kutumia utajiri kufanya imara agano na ufalme wake. Kumbukumbu ya Torati 8:18. Alafu ukiweka Kumbukumbu ya Torati, alafu weka Isaya 2. Tuanze Kumbukumbu. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Ili uweje? Sio ili uwe unazunguka tu unapiga picha kwenye Instagram, una magari ya fahari, sio hiyo. Biblia inasema ili afanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Tangu enzi za Abraham Mungu ameahidi agano lake, agano ambalo aliweka na Abraham. Kuna maagano mengi, lakini agano mojawapo ni agano la kutawala. Ni kuwa baba, aliwaambia utakuwa baba mataifa, ni agano Mungu alimpa. Agano inaitwa agano la utawala. Lakini anasema hili agano hautaliendeleza, hamtakuwa watawala mpaka muwe nini? Matajiri. Anasema nitakupa nguvu za kupata huo utajiri ili kulifanya imara agano. Naomba ukumbuke neno imara, sema imara. Isaya. Na hapa anasema na itakuwa katika siku za mwisho jioni, pia kile jioni. Na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Ili mataifa uendee mlima wa nyumba ya Bwana, ambayo nyumba ni sisi, lazima ufanywe imara. Unafanyaje imara? Ni kwenye Kumbukumbu la Torati. Ili kanisa liwe imara. Mungu anafanyaje kanisa imara? Anasema nawe utapata nguvu za kupata nini? Utajiri. Ili kulifanya agano imara. Isaya anasema siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana, ambao nyumba ni sisi, tutafanywa imara. How? Maana yake utajiri unarudi kanisani. So siku za mwisho ni siku za jioni, ndo hizi. Hakuna mtu asiyejua kwamba sasa hivi ni nyakati za mwisho. Katika siku za mwisho kabla Yesu hajarudi, Biblia inasema kanisa litafanywa imara, nyumba ya Mungu itafanywa imara. How? Kuna namna nyingi za kufanywa imara, lakini hazihusiani na somo letu la leo. Lakini mojawapo ya namna kanisa liwe imara ni nao utapata nguvu za kupata utajiri ili nilifanye agano nini? Imara. Listen, kanisa haliko imara. Kanisa halina hela. Tusidanganyane hapa. Kanisa halina hela. Hatuna watu wenye nguvu. Ili mimi nijue Yesu huyu hapo malangoni. Ni mahali ambapo utakuwa na watu ambao hata viongozi wakubwa wa dunia wanawatafuta. Utajua haya kanisa limeanza kushine tena. Ndipo watu wataanza kuliadmire kanisa. Luka 8:1-3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizungazunguka katika miji na vijiji akihubiri Injili na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetoka na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi waliomhudumia kwa mali zao. Nao unatakiwa ujue Yesu hakuwa nyumbani wakamhudumia. Maandiko yanasema alikuwa akizunguka zunguka akihubiri habari ya ufalme. Nataka uwe na akili ya kwamba mimi sitaki kuwa masikini, kataa. Na naiona jinsi unavyopokea somo hapa. Tajiri wa Mungu, unanisikia? Wakati wanawake hawa wenye mali wanaenda kumhudumia Yesu, Yesu alikuwa wapi? Alikuwa pale baharini anaogelea. So hatuzungumzi utajiri ambao utakuja ili uanze kuogelea pale, kwenda kwenye swimming pool na kupiga picha. Mimi sizungumzia ujinga huo ulimbukeni. Nazungumzia utajiri wa kanisa ambao injili inaendelea. Maandiko yanasema kuna wanawake kadha wa kadha walienda kumhudumia Yesu kwa mali. Pointi Biblia inaanza kusema alikuwa akizunguka zunguka akihubiri injili na habari ya ufalme wa Mungu. Wakati akizunguka zunguka, wanawake walimfuata kule wakati anahubiri ili wamsponsor aendelee kuhubiri injili. Na wanawake wote get ready. Nimeichambua hii Biblia tena na tena. Nimegundua ni wanawake watakaoinuliwa zaidi kusupport injili. Pokea, pokea. Naona niangalia kama ni mwanamke, pokea, pokea. Pokea, pokea, pokea. Pokea! Can I prove it? Wanaume acha kununa. Kibiblia wanawake ndio wanasimama sana na injili kiuchumi. Sana. Sijasema wanaume wasimami, lakini sana ni wanawake. So leo nina special prayer kwa wanawake. Usiniambie una kazi. Tajiri wa Mungu, usiniambie una kazi. Usiniambie wanipi promotion yangu. Sio baada ya maombi haya. Ikiwa una mentality ya kusupport kanisa, ikiwa una mentality ya kusupport injili, sio kwa ajili ya show off. Bwana kuinue, Bwana kuinue. Yesu akuwezeshe. Yesu akuwezeshe. Receive. Wafalme wa pili. Hata siku moja Elisha alikwenda Shunem. Huyu alikuwa nabii. Huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo. Biblia inasema hapo cheo. Sitaki tafsiri. Ngoja nikurudishe tafsiri nyingine kwanza. One day Elisha went to Shunem where a rich woman lived. Mwanamke, piga kelele, I'm a rich woman. One day, na itatokea one day wewe rich woman utafadhili kazi ya nabii, utafadhili kazi ya kanisa, utafadhili watoto kanisani.
Utaanzisha orphanage. Utawajali wajane. Pokea! Biblia inasema she invited him, invited who? Prophet Elisha. She invited him to a meal, and from then a very time he went to Shunem, he would have his meal at her house. Tangu kipindi kile, maandiko yanasema kila Elisha akipita ile njia, alikuwa anaenda kupata chakula wapi pale? Kwenye nyumba ya mwanamke tajiri. Rudisha andiko letu la Kiswahili. Nataka wanawake wasome tu. Ushajua cheo ni utajiri eh? Mstari wa 9. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama mimi naona kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda, meza na kiti cha kinara ya taa, yani utukufu, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika nyumba, katika chumba kile akalala walichomjengea. Atoke mshune mmoja ndani, ajenge hosteli za kanisa, hostel. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake. Nabii hapo, nabii ashakula, ashapumzika, ashakunywa na juice. Yule nabii akasema, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umemtunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amri jeshi? Yaani nabii anauliza, unataka cheo kwa mfalme? Unataka nini? Jeshi lifanye nini? Kuna mtu anakusumbua sumbua? Yule mwanamke akamjibu, mimi nakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Jamani, tajiri PDJ, lakini halimuoni nabii. Mwanaume kumuona uhitaji wa mtumishi inahitaji malaika 7 wamkamate huyo mwanaume. Mwanaume aone uhitaji wa mtumishi wa Mungu, malaika 7 wako naye. Haleluya. Akamwambia kamuite, na alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana. Okay, story inaendelea, so haituhusu, lakini in short yule mwanamke akaja akapata mtoto. Point yangu hapa sio kupata mtoto. Point yangu hapa ni na mwanamke wala kufanya vile kupata mtoto. Point yangu hapa ni mtu anayeona uhitaji wa ufalme wa Mungu. Ndio lengo. Kwa hiyo mwanamke alijua utajiri wangu sio utajiri wa show off. Na ndio maana alipoambia unahitaji tu kuombea kitu kwa mfalme, wala kutaka kwenda kwa mfalme. Sio shida yake yule mwanamke. Ila alisema, mimi bwana sina shida yoyote. Tofauti na hii ya mtoto sina shida yoyote. Mimi nataka tu uwe comfortable. Na unago unapita hapa, unapita hapa, unapita hapa. Unajua tunaweza kuwa nahubiri hata hapa napata shida kwa mfano ya kuhubiri kwangu hapa. Watu hawaoni. But kuna wanawake najua Mungu atawainua ndani. Matendo ya Mitume 16. Na kutoka huko tukafika Filipi, na mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukawa katika mji huu tukikaa siku kadha wa kadha. Hata siku ya Sabato tukatoka nje ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhani ya kuwa pana mahali pa kusali. Angalia watu wanatafuta mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutanika pale. Walipoenda pale kuna wanawake kwa pale. Mwanamke mmoja jina lake Lydia, mwenye kuuza rangi za zambarau. Ukisoma hivi utafikiri mwanamke mdogo. I will show you later. Mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thyatira, mcha Mungu, ameokoka. Mpaka hapo unajua ni mcha Mungu tayari. Mcha Mungu akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo. Anayatunzaje? Lakini CV yake ni mwanamke muuza rangi. Rangi gani? Zambarau. Na kwa nini zambarau? Najua hujui, nitakwambia baadaye. Biblia inasema hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusii akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae. Akatushurutisha kama yule mwingine Mshunami. Point hapa, alikuwepo mwanamke anaitwa Lydia. Yule mwanamke Biblia inasema alikuwa na wanawake wengine pale kwenye mti, walienda chini ya mti kusali. Wakati wanazungumza akapenda ile maneno ya Paulo, akasema mimi ni mcha Mungu lakini sijajua hii injili mnayohubiri hii. Biblia inasema akapokea ile injili, akabatizwa na nyumba yake. Akaanza kuwatunza wale watumishi nyumbani mwake, akuishia pale. Now, kabla sijaendelea ni kuonyesha kwa nini akwenda kuuza zambarau, rangi za zambarau. Maana yake nini? Luka. Yesu akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi za zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na angalia. Huyo ndio yule tajiri aliyekufa, alienda wapi? Aliye motoni. Alafu kuna mwanamke mwingine Yeye anatengeneza zile rangi za zambarau afa ameokoka. So point hapa kama nilivyowaambia mwanzo, sio utajiri, point ni moyo wako. Na kwa nini Biblia inasema alivaa zambarau? Katika zama zile hakuna mtu alikuwa anavaa zambarau, lazima awe tajiri. I don't know siku hizi sijui kara ya utajiri ni nini, lakini according to the Bible, hebu simama mliovaa zambarau, matajiri wa Bwana. Mlijuaje? Acha wivu wamulike, simama tena. Wivu tu. Zamani ulikuwa ukiona mtu ana zambarau, alikuwa haruhusiwi kuvaa mtu yote kwa sababu ilikuwa ni very expensive. Wivu wa nini? Nimesema walikuwa wanavaa zamani. Ningesema sasa hivi ingekuwaje? Kwa hiyo zamani nguo ya rangi ya zambarau walikuwa na uwezo kununua ni matajiri na wafalume tu. Mwanamke huyu alikuwa na wanawake wenzake, ambapo Paulo alikuwa ana sehemu ya kusali, ila akaenda kwenye mti mmoja watafute sehemu wasali. Wakakuta kuna wanawake wako pale, lakini kazi ya wanawake nitakuonyesha. Hawa wanawake walikuwa watu gani? Walikuwa wameajiriwa na Lydia. Miongoni mwa wale wanawake wale wako pale, kumbe walikuwa pale wanatengeneza rangi. Miongoni mwa wale wanawake, huyu mwanamke ndiye alikuwa ni mkuu wa hii kampuni. Alipokuwepo pale na kampuni yake ya kutengeneza nini? Zambarau. Maandiko yanasema akamsikiza Paulo sana, akaelewa maneno yake, akasema mimi nampenda Mungu lakini sijaokoka kama ulivyookoka nyie. Biblia inasema akampokea Yesu na akabatizwa. Akawachukua akawapeleka mle kwenye nyumba yake. Tuache swala la kumhudumia, atakuja baadaye. Twende kwenye zambarau. Zamani za kale ukivaa zambarau we ni tajiri au mfalme. Kwa nini? Hakuna mtu alikuwa anaweza kuafford nguo ya zambarau. Ilikuwa ni very expensive. Sasa kama rangi ya zambarau, mtu anatengeneza nguo za rangi ya zambarau au anaproduce ile rangi, na ile rangi wananunua wafalme, huyu mwanamke alikuwa na shilingi ngapi? Alikuwa na kiasi gani cha fedha? Unajua, soma Biblia vizuri basi. Huyu mwanamke alikuwa na kiwango gani cha hela? Kwa sababu kipindi kile nimekuonyesha katika Luka, Biblia inasema alikuwepo tajiri ambaye aliishi kwa anasa, na Biblia inasema alivaa kitani safi na nini? Na zambarau. Go and do your own Bible study. Nguo ya zambarau walivaa watu gani? You will see. Sasa imagine wafalme, matajiri waliokuwepo, matajiri wengi wa kipindi kile, eneo lile lililokuwepo lile, anayetengeneza rangi ni nani? Mwanamke mmoja. Huyu mwanamke alikuwa na kiasi gani cha hela? Alafu unamkuta mwanamke mmoja mjini hapa na tuhela tu tudogo, anajiita madame hapa, hataki kusali. Hataki kusali, anashinda tu kwenye Instagram. Hataki kusali. Kwa kudhani tena hela, eti wanaosali ni maskini. Alikuwepo mwanamke yeye ndiye aliwavisha wafalme. Huyu mwanamke alikuwa ni mtengeneza si rangi tu, alikuwa ni designer. Wanawake, sihubiri, kuna watu na warezi hapa. Sisikie. Sihubiri, kuna watu na wanaandaliwa na Bwana hapa. Kuna watu wanaandaliwa na Bwana hapa. Utakuwa na jambo lako, utakuwa na jambo lako na ikulu itakupa tenda. Mungu wangu, na ikulu itakupatia tenda. Wafalme watakupatia tenda, marais watakupatia tenda, mawaziri watakupatia tenda, wabunge watakupatia tenda. Pokea! Wanawake wana jicho la kanisa, ila sio wote. Ndio maana sio wote. Ama maombi yangu aende kwa kila mtu, yanaenda kwa yule mwenye nia kusaidia kanisa. Now, okay, tumeshaona mwanamke alikuwa ni tajiri kwa sababu ya zambarau. Na Biblia ina mention rangi ya zambarau. Biblia haiandiki ovyo. Kutaja ile rangi ina maana. Huku tukisha kuona kuna matajiri waliovaa nguo za zambarau, huyu mwanamke sasa kwa utajiri wake alifanyaje? Unaendelea pale mbele kidogo, unaenda kwenye andiko lile la Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 40. Paulo alipotoka gerezani, nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lydia tena kwa mara nyingine. Wewe unafikiri Paulo ni mjinga eh? Siku ile aliwakaribisha wakala chakula. Paulo akashaona ile nyumba. Walipotoka gerezani walienda wapi? Hebu waza, angekuja kwako Paulo atakufa. Paulo anatoka gerezani, wenzake wanasema, naona hey, tumeachiwa, twende wapi? Akasema kuna mwanamke mmoja bwana anatengenezaga nguo za rangi za zambarau, yule akosa cha kutupa hiyo. Nao wakatoka gerezani wakaingia nyumbani mwa Lydia. Walipokwisha kuonana na ndugu wakawafariji, wakaenda zao. Neno wakawafariji maana yake nini? Huwezi kufariji kama una raha. Uko ushafurahi hao jamaa. Nao kitu gani unakigundua hapa? Ukiendelea kwenye mafundisho mbele utagundua baadaye walikuja wakaanzisha kanisa kwenye nyumba hiyo. Kwa wale wasomaji wa mambo ya home cells. So yule mwanamke alitoa baadhi ya nyumba zake kuwa sehemu ya kusali, na aligundua hawana sehemu ya kusali kwa sababu aliwakuta wanasali chini ya mti. Kwa akatoa nyumba zake ikawa ni sehemu ya kusali. Piga kelele, a woman. Wanawake, inua mkono mahali ulipoketi. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Iwe ni kazini uliko, iwe ni kwenye biashara, Usikubali ile neno tena kuitwa golikipa. Asitokee mwanaume yoyote kwa nyie ambao hamjaolewa anayekupenda sana akakwambia atakupa kila kitu. Yesu Yesu. Nimesemaje? Asitokee mwanaume. Umesoma Luka sura ya 8. Wale wanawake walimhudumia Yesu kwa mali, sio mali za bwana zao. Uwe na mali zako wewe kama wewe. Na wanaume wote nisikilizeni. Marufuku kumlea mke wako kama mtumwa. Haruhusiwi kufungua duka, haruhusiwi kufanya kitu hiki. Wewe mwanaume ni kusikia humu ndani. Wewe ndio unasababisha sadaka hazitoshi humu ndani. In fact mke wako angekuwa na hela angekuwa analeta. Wewe utoi. Wewe unahonga tu. Wewe zote zinaishia nyumba ndogo. Mke wako angeleta hapa. Listen, marufuku kuishi na mke wako kama mfanyakazi wa ndani. Awe na miradi yake, awe na kipato chake. Tena wanaume wenye roho kama ya kwangu, hatujuagi mwanamke na shilingi ngapi, sio kazi yangu. So wanawake listen, mimi kama mtumishi na kiongozi wa kanisa hili, mna baraka zangu za kufanya kazi, biashara, fanya kila kitu. Nataka uwe na makampuni hapo. Huyu mwanamke alikuwa na kampuni yake ya rangi. Hakuna matajiri ambao kumjua. This time wakashangaa yuko benki na nani? Ni partner wa tunahitaji wale Kingdom Financer, ni mapartner wa ministry na nani? Paul. Haya mambo ya kupartner watumishi hajaanza leo. Elisha alikuwa na partner Mshunami. Paul alikuwa naye, hata Mejana nao. Mwanaume nyanyua mkono juu. Sema hela ya mke wangu ni ya nyanya.
Hela ya mke wangu ni ya nyanya.
Huyu ndio mwanaume namjua mimi. Ona unavyoniangalia, hata mimi ninachokiongea. Hela ya nyanya. So unaiona hela mke wangu unasema kamserereko. Watu wa Mungu, haleluya. Hela ya mwanamke hela nini? Nyanya. Sana sana kwa sababu mimi ni mchungaji nitamkamata kidogo namwambia toa limbuko nikijua ni langu. Lakini siwezi kwenda straight sasa, no. Hii weka hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa. Listen, wanawake humu ndani one day nitakuja kukagua. Mimi sijaona Yesu aliwaambia wanawake eti nyie wanawake mbona mnaniletea hela? Wameziona kwa wapi? Uliona hiyo? Yesu mwenyewe alijua ni mali zao. Wangekuwa wameiba na kuhakikisha Yesu asingezichukua. Yule ni mwana wa Mungu yule. Yesu asingeweza kuchukua mali za wale wanawake kama walitoka kwa bwana zao waliiba. Tena kuna wanawake pale walikuwa wamezoa na vyeo sana. Kuna mwanamke mmoja anaitwa nani pale? Joan. Biblia inasema mume wake alikuwa ni Kuza ambaye ni wakili wa nani? Wa Herode. Kuwa wakili kipindi kile, huyu jamaa alikuwa na hela sana mume wake. Lakini Biblia inasema yule mwanamke alimhudumia Yesu kwa mali yake, sio ya mume wake. Are you receiving? Hapa room wanawake, hapa room. Are you receiving? Are you receiving? Wanawake upande, are you receiving? Pande, are you receiving? Are you receiving? Say no to goalkeeper. Na wanaosababisha goalkeeper ni nyie. Niulize kivipi? Kwa sababu you are searching kuolewa na mtu ambaye uta struggle ni kusugua kucha tu. Yaani wewe ufanye chochote, kazi ni kushindana urefu wa kucha kama jini kabura. Uko pale tu nyumbani. Na wanaume wale wenye upendo kuliko Angelo, that's not love. Kumpenda mtu afu afanye chochote, that's not love. Kwa sababu kuna leo na kesho. There is a day, sikuombei mabaya, it can happen. Unaweza kutangulia wewe, watoto wako watasafa. Ya mwisho, ya pili, sababu ya pili ya kanisa kuwa na hela au kanisa kuwa matajiri ni kuepusha watu wa Mungu kutawaliwa na watu ambao hawajaokoka, au kuepusha kanisa la Mungu kutawaliwa na mataifa. Kumbukumbu la Torati 15 kuanzia mstari wa 4. Tulishasoma mstari lakini niliuacha makusudi, kuna kitu nataka kurudia hapo. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubarikia kweli kweli katika nchi akupayo Bwana. Ile andiko sio la kila human being. Ile andiko ni lile kanisa la Mungu, taifa la Mungu lililotoka Misri, ambao ni sisi tumetoka Misri ya dhambi. Lakini hawatakuwako maskini kwenu, kwa kuwa Bwana atakubariki kweli kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, uimiliki iwe urithi wako. Biblia inasema hatakuwepo maskini. Tushamaliza kuona hii, si ndio? Ili iweje? Ngoja uone. Kwamba utasikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote ni kuagizayo leo kuyafanya. Kwa nini unafanya kuwa tajiri? Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nao utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao. Kwamba kama sitakupa pesa, kama sitawapa mali, mtatawaliwa na wao. Anasema lengo la kufanya pasiwepo masikini ni kwamba sitaki watu wangu waende kutawaliwa. Sasa hivi tunapewa condition za ajabu. Hili neno linanikera.
Watu wa Mungu watapewa conditions za ajabu. Kama hiyo ambayo nilikuambia kwamba tunawapa ukumbi wa kufanya ibada zenu, lakini msitoe mabango yetu ya bia. Imagine. Lakini kama kanisa pangekuwepo waumini wenye kumbi, wangeweka matangazo ya bia. Anasema hivi, na hapa hapata kuwepo maskini nitakubarikia kweli kweli. Alafu sababu anaitoa mwishoni, ili usitawaliwe na mataifa uwatawale wewe. Kama kanisa ni masikini, naomba hii tutatawaliwa tu. Kutawaliwa maana yake nini? Mimi sizungumzii position za kisiasa. Kutawaliwa maana yake nini? Kutawaliwa ni kupelekeshwa, kukandamizwa. Leo kuna watu wengi wanawapigia magoti na kuabudu vitu vya ajabu kwa sababu hawana hela. Nimekuambia mtu atakuja hapa, atatangaza pesa zake, ataoa. Ataoa mtu yote anamtaka kanisani. Mtu atakuja, naolewa jamaa ni mnywa bangi, naolewa lakini hana namna. Kwa sababu aliyoko kanisani mwanaume hawezi kumtunza. Kijana wa kiume akimuoa hawezi mtunza. Hivi vitu tuviongee, viko kwenye jamii. Sio mambo ya kuficha. Mtu mwenye pesa ananyanyasa na akiwa mjui Mungu. Mithali, ngoja uone. Tajiri umtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa yule akopeshaye. Ndio maana Mungu anasema utakopesha usikope wewe.
Oh yes.
Leo wengine watumwa madeni hapa. Afu mtu anakudai madeni, unamhubirije? Unamwambia eti njoo kwa Mungu, Mungu anaweza, anakuambia anaweza nini? Wewe nakudai hela yangu, nipe hela yangu kwanza. So lengo la kutaka kanisa liwe ni kanisa linalojitegemea kiuchumi, lina uchumi unaofaa, ni ili tusitawaliwe na wa mataifa. Wanatutawalaje? Kwa njia ya pesa zao. Tutapewa conditions za ajabu ajabu. Unajua tukiokoka vizuri, hadi mtu anapoleta kwa mfano tuna zile car wash. Zile car wash unaweza kumpa mtu condition kama una hela. Lakini kama ni masikini, mtu anakuja pale, unasafisha gari lako. Sawa? Linanuka vitu vya ajabu, huwezi kuongea. Lakini kama una hela, unamwambia hili gari toa kwanza hivi vitu ndo nisafishe, hata kinenda. Lakini leo tunaingia kwenye vitu vya ajabu. Kuna kijana mmoja Mwanza alikuwa ameokoka, I don't know for now, ni miaka ya zamani, alikuwa na car wash. Alafu kuna jamaa mmoja akija kusafisha gari pale anampa hela nyingi tu. Anampa tu kwa sababu jamaa ana hela. Yule kijana alikuwa anamjua kwa jina Mlokole. Jamani, Mlokole yupo? Mwambie nataka kuosha gari langu. Mlokole hivyo, Mlokole. Kwao mlokole sio kuokoka, ni kituko fulani, ni mtu fulani wa dini. Sasa yule kijana alikuwa na eneo la kuosha magari pale. Not car wash by the way, nikasema tu ka kuosha magari. Maana car wash lazima ina vifaa. Nikasema anaosha magari. Yule kijana anaosha, huyu jamaa akaja na kahaba kwenye gari. Wanakunywa pombe, wanakisiana mpaka wakaanza kufanya mambo mengine siwezi kutaja hapa. Kijana anasikia, anamwambia Mlokole, subiri namalizia au uoshe gari. So kijana anakuja anaeleza kwa mchungaji wake, mchungaji anamwambia gari uliosha, kwa mchungaji nilishindwa. Huyu jamaa anadharau, amefungua tu vioo, naona kila kitu, ameniambia simama hapo subiri. Wanakunywa bia, wanakunywa masigara, wanamnyeshana, wanakisiana, wanashikana, wanaambia subiri hapo tumalize uoshe gari. Ya sema roho iliniuma, nikamwambia ondoka. Akamwambia wewe mjinga wewe, maskini unakataa hela gani? Akachukua hela akamrushia akaondoka. Akamwambia nilizichukua hela nikarudisha kwake. Dharau. Listen, let me tell you. Ndio mnavyodhalilika huko hamsemi. Huko mitaani mnadhalilika sana kwa watu wenye hela. Unafikiri kwenye hiyo ndoa umekaa kwa sababu unampenda mmeo? Kwa vituko hivi ni kwa sababu huna kitu. Utaenda wapi? Ninao mengi ya kuzungumza leo, lakini nitaishia point hii. Inua mikono miwili. Sema kwa sauti, Mungu, hatuna lengo tupate utajiri ili kuonyesha watu kama show off. Lakini kama alivyomalizia mtumishi leo, watu wa Mungu wamedhalilishwa sana na matajiri. Tena wengine wameambiwa ukihitaji msaada lazima uache kusali. Ukitaka msaada sasa kuona umeshika Biblia. Watu wengi ambao ni ndugu zetu, waumini wenzetu, wameacha hata kuabudu, wameacha kuimba kwaya, wengine ni wahubiri wa Injili, wameacha kuhubiri kwa sababu walipewa condition na mtu mmoja tajiri kwamba fanya hii kazi, kwamba nitakupatia huu mtaji, lakini achana na mambo ya Injili. Mungu, lisaidie kanisa lako muda huu wa jioni, wainua kina Yusufu Arimathaya kuondoa aibu ya kanisa, wainua wanawake kadha wa kadha watakaohudumia Injili kwa mali zao. Ondoa mentality ya kusaidiwa kila kitu. Wakati Mungu alilitoa kanisa, lisaidie lenyewe na wala sio kusaidiwa. Mungu, tukumbuke kama kanisa, Biblia inasema nyakati za mwisho kanisa litafanywa imara. Na linafanyaje imara? Kumbukumbu la Torati inasema nitakupatia nguvu za utajiri kulifanya imara agano. Ee Mungu, lifanye imara, lifanye kanisa imara, si kwa ajili yangu mwenyewe. Ahadi yangu kwako, ahadi yangu kwako, ahadi yangu kwako ni kufanya kazi kwa kutumia hizo pesa ili jina lako litukuzwe, ili injili ihubiriwe. Watu wa Mungu waseme amen. Na hilo ndio neno la Mungu.